Timu Sinema Zetu tukiwa safarini kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kukutana na watayarishaji wa filamu wa mkoa huo. Tukapokea simu kutoka kwa wadau wa mji huu wa Songea, na wao wana kazi zao wanataka kuziingiza katika msimu huu wa pili wa tuzo za sinema zetu, na sisi tukaona si mbaya, japokuwa uchovu kidogo, lakini tukasema tuweze kukutana nao tuone yaliyomo yamo, ili mradi tu katika hali ya kuweza kufanya tamthilia za Kitanzania zinasonga mbele. Na hapa nipo soko kuu la Songea mjini, ambapo hapa ndo makubaliano yangu mimi na mwenyeji wangu tuweze kukutana. Lakini hapa kuna wadau wako hapa. Mambo vipi?
Poa kama kawaida sister.
Mzima?
Mzima kabisa, si fresh.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Songea kunasemaje? Tuzo za sinema zetu mmezipokeaje?
Ziko vizuri. Tunazipenda sana sinema za Azam TV. Ziko vizuri sana.
Tuzo za sinema zetu mmezipokeaje katika mji huu?
Vizuri, tunataka tuangalie kwa sababu wasanii ni wa kwetu hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo nataka tuangalie nao kazi zao wanazifanya vipi. Tumezipokea vizuri kiujumla.
Mwenyeji wangu huyu hapa. Mambo vipi? Kibega kidogo. Issue zinaendaje?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje hapa?
Ya fresh kabisa. Karibu sana Songea.
Asante. Unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama Hosam Ulaya.
Nani?
Hosam Ulaya.
Hosam Ulaya. Huyu ndo mwenyeji wetu hapa Songea ambaye ametupokea na ametupigia simu kutuambia kwamba kazi zipo hapa katika mkoa huu wa Songea, na tunataka kujua kwamba yaliyomo yamo. Tuambie, nyinyi watayarishaji wa filamu hapa Songea mmezipokeaje tuzo hizi za sinema zetu?
Kwanza kimsingi ni kwamba sisi kama watu wa Songea tulipoliona tamasha hili kwa mara ya kwanza hasa msimu wa mwaka jana, ilituumiza sana kwa sababu kwanza sisi tuna vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi, tuna makampuni na tuna watayarishaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi na wanafanya kazi, lakini tatizo unajua Songea ni mbali. Ndio maana hata wewe wakati unashuka hapa ni kuona unajinyosha nyosha, hii umetoka Mbeya. Sasa je, imagine kwamba umetoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, maana yake ni safari ndefu sana. Kwa hiyo unakuta vijana wanaandaa filamu, wanatengeneza filamu, lakini uwezekano sasa ule wa kutoka hapa na kwenda kupigania soko jijini Dar es Salaam ambako soko linapatikana inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuliposikia kwamba SZIFF wanafanya safari kutoka Mbeya wanakwenda Mtwara, alafu hiyo Mbeya Mtwara yenyewe ni via Songea, mimi nikasema hapana, ngoja nijiongeze kwa sababu mimi kama mimi nina kampuni ambayo inatengeneza filamu. Ngoja nijiongeze, niwatafute, nijaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukatengeneza linki na nyinyi ili muweze kupita hapa muweze kuona kazi zetu. Na bahati nzuri niwashukuru sana, niwapongeze sana Azam kwa ukarimu wenu wa hali ya juu sana, kwa sababu kuwapigieni tu simu na kuweka kituo hapa kuahirisha safari zenu si jambo dogo kwa kampuni kubwa yenye ambayo tayari vitu vyake viko scheduled kama nyinyi. Kwa hiyo kwenye hilo sisi Wangoni tunasema musengwile sana.
Basi mimi kwanza nataka useme Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja.
Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja.
Tuanze tu basi gari yetu ile pale, maana naona umeongea yote, ushamaliza kila kitu. Wadau wapo lakini.
Wadau wapo, wako wengi, wako uwanja wa Majimaji na filamu ziko nyingi vile vile.
Kuja kwa tuzo za sinema zetu itasaidia, yani watu tutakuwa tunajituma kwenye kazi, kwa sababu imekuwa kama sasa ni changamoto. Kwa hiyo kila mtu hata aliyokata tamaa naona yani atashawishika, atasonga mbele, kwa sababu atajua sio leo, hata kesho naweza nikatoka.
Hii imeonyesha jinsi gani mnathamini vipaji vya kutoka mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Ni muda mrefu, tasnia iko muda mrefu kwenye nchi yetu, lakini hatujawahi kuona hivi vitu nyuma, lakini kwa sasa tumeviona. Tunaamini kwa sababu ya uwezo wenu mkubwa wa kufikiri na mkajua kwamba hapana, lazima tuwafikie wote walipo ili waweze kuwasilisha taarifa zao na kazi zao vizuri.
Yaani kwa kweli nimejisikia furaha sana kwa sababu sikuwahi kutegemea kama yani sinema zetu mungewahi kufika huku kwetu Songea. Kiukweli nimefarijika sana.
Kitu chochote kinapokuwa kinaanza kwa hatua ndogo, lakini kinapaa taratibu. Kwa hiyo tuseme safari ya mzunguko wa msimu wa kwanza hata mkoa wa Ruvuma mkufika. Mzunguko wa msimu wa pili mkoa wa Ruvuma mmefika. Kwa hiyo naamini kwamba huu mzunguko utakwenda kuongeza kasi ya wasanii kuleta kazi katika tuzo mbalimbali.
Na wapo watu wanaoamini kwamba Mikindani imetokana na mti mdogo Wa mtende, wa mitende kama Mikindani. Au wapo watu wengine wanaamini kwamba Mikindani, neno Mikindani mpaka mji ukaitwa Mikindani, kulikuwa na wageni Waarabu ambao walikuwa wanatembea na majahazi yao wakawa wanakuja huko, lakini wakati wapo nje ya lango hii peninsula ya Mikindani, huko nje ndo bahari kuu imepita. Kwa hiyo hawa watu wakawakuta wenyeji wanavua samaki, wakawauliza mji uko wapi? Hawa wenyeji wakawaambia mji uko ndani.
Nchi ndani, nchi ndani, mpaka imeeleweka Mikindani, lakini nchi iko ndani. Mji uko wapi? Sasa nchi ndani, nchi ndani. Basi wale wamezunguka wameingia hapa ndani katika rasi, ndio asili ya Mikindani.
Wapo watu wengine wanaamini kwamba Mikindani ilitokana na kwamba kulikuwa na mama ambao walikuwa wanakaa ndani, hawaruhusiwi kutoka nje.
Amana kuu ya mila na desturi za kabila za Kimakonde iko hapa. Panafahamika kama geti kuu la mlango wa kihistoria Old Boma Mikindani. Kikubwa kilichonileta hapa mbali na utalii ni kujua asili na historia ya mahali hapa. Kama pakitumika katika filamu zetu za Kitanzania, jinsi gani tunaweza tukatangaza utalii wetu, lakini kuzifanya filamu zetu ziwe zina muonekano mzuri wa kitofauti wa kihistoria. Kwani vitu kama hivi huwa vinategemeana.
Tumekuwa na uzoefu watu wanao act movie zao sehemu nyingi, miji ambayo imeshatumiwa watu wengi. Sasa hivi tunaongelea utalii wa Marekani. Watu wametosheka kuangalia wanyama, wanakuja kwenye miji ya kihistoria na utamaduni, watalii kuja kutembea. Lakini vile vile bado watu wanapenda kuona, sio kila siku unaona filamu iko New York, New York. Hapana, kuna hii, kuna mandhari yake ikiendana na vitu vya hapa pia. Kwa hiyo ni nafasi, mimi naweza kusema hapo pia ni nafasi ya pekee kwa wanao act filamu, haswa wazawa wa eneo hili, hawatakiwi kuhangaika. Mtwara ni kitovu kweli cha utalii. Kuna vitu vya ajabu. Nimekuambia hii Mikindani iko toka karne ya 6 na ushahidi upo unaoonyesha upo. Kuna sehemu mabomu ya dunia yaliposhuka, hilo jengo lipo liliharibiwa na bomu. Unaweza ukaact hata action movie vile vile ikionyesha kwamba kuna kitu kinakuja, bomu likalipua, watu wakafanyeje. Lakini kuna kisima hapa hapa Mikindani ambacho iko kisima ni cha karne ya 15 kiligundulika na Waarabu. Watu wanatoka Mafia, Tanga wanakuja kuchota maji wakiabudu, wakiamini ni maji ya baraka, maji ambayo yanatatua matatizo. Na sisi tumekikarabati, kipo kinatunzwa iko kisima, kimetumiwa na wakoloni Waarabu, Wajerumani, Waingereza, na walivyokuwa vitu vyao baadhi unaona pale, wananchi wapo ambao wanafahamu hiyo historia. Hata mvua inyeshe vipi, hayo maji ya overflow, lakini hata jua likae vipi, ufungua iko kisima, mwaga yote, baada ya masaa 3 yamejaa, haikikauki toka karne ya 15. Kuna nini? Unaona? Na hakitakiwi kujengwa ovyo ovyo, kipo hapo. Hiyo fungu la mchanga halijawahi kutoka. Kwa nini? Ukianza kuchambua, ukienda neno haikata, kitabu unaandika, unaweka historia, utaweka filamu yako, utamwandaa huyo ndege aonekane, utaandaa huyo aina ya nyoka aonekane, movie inaenda, watu watakuwa wanaifuatilia.
Karibuni sana Mikindani. Hapa panajulikana kama ni kisima cha asili cha Ikata. Kwa hiyo wewe mwandaji wa makala, filamu, tunakukaribisha sana sehemu kama hii ili uweze kutangaza utalii wa ndani ya nchi yetu pia na nje. Humu ndani kuna kisima ambacho iko maji yake hayaongezeki na wala hayapungui. Takriban vijiji vitatu wanatumia haya maji lakini bado yako vile vile. Pia cha kustaajabisha zaidi kuna ile sehemu ambayo unaiona pale, ile sehemu ni inajulikana ni sehemu ya matambiko. Kwa hiyo hii sehemu hairuhusiwi kabisa kukanyaga, na wanasema ukikanyaga pale kitu ambacho kitakuja kutokea sisi hatukijui kwa kweli. Kwa hiyo hiki kisima kulikuwa na nyoka na kenge ambao wanaishi hapa. Kwa hiyo leo hii wamepotea tu, hatujui wapi wameenda, na hiyo ni moja kati ya historia hapa. Kwa hiyo mtengeneza makala, filamu ya Kitanzania, sehemu kama hizi ndio sehemu za kuja kufanya kazi yako. Tunawakaribisha sana.
Sasa huyu mtu akija kuact movie yake mji huu inaweza ikauzika, lakini kwa wakati huo huo ukashiriki kuisaidia serikali kutangaza hii miji ya utalii ya kizamani, lakini vile vile ukaleta matumaini kwa wananchi wa pale, wakaamini kwamba kumbe inawezekana hata sisi vijana tukaenda kujifunza kuact filamu, tukaanza kurudi nyumbani na kuact kutumia hapa. Lakini watu wanavyoangalia filamu, watu wengine wanavutiwa, wanasema ngoja tukaone. Kama hiyo filamu umesema ya Sultan ambao mmeshiriki sana nyie hapo, umesema imeaktiwa Turkey, Uturuki. Lakini mtu anaweza kusema mimi nataka nikatembelee hiyo makumbusho Uturuki, nikaione. Ni utalii tayari. Kwa hiyo hata mimi naamini Nafasi kubwa ipo kwa hiyo industry ya filamu sasa kujitokeza kuona hapa nyumbani ni nini wanaweza. Nafikiri hata kwa gharama ni nafuu kuliko kuanza kujiandaa hapo uende Johannesburg, South Africa ukaakti movie kule, gharama yake movie yako itakuwa ni kubwa sana, lakini ukija hapa una act movie ya kiasili na ambayo mimi naamini inaweza ikauzika sio ndani tu, hata kimataifa, kwa sababu hao watalii watafurahishwa sana na hii movie kuona.
Waje watazame mambo ya historia ya Mikindani na wawapate wenyeji wa Mikindani wawaonyeshe hiki hapa kitu fulani, hiki hapa kitu fulani. Kwa hiyo itakuwa haifi, sababu watu wanakuja kuja kutizama huyu baada ya huyu, na watakuwa na ujuzi watu wa kuona na kusikia.
Lakini vile vile hapa Mikindani ndio sehemu Dr. Livingstone aliyoanzia safari yake ya mwisho kabla hajafa. Sasa hiyo ni nini zaidi hapo? Unaanza kumchambua Dr. Livingstone toka alivyotokea hapa. Hiyo ndio ilikuwa anaenda kwenye umauti wake. Lakini kwenye diary ambayo aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake, ambayo ukienda kwenye Scotland kwenye library zake unazipata, alieleza katika sehemu ambayo aliipenda sana Mikindani.
Kiukweli mambo ni mazuri sana kama jinsi ambavyo unaona mandhari nzuri ya bahari ukiwa umekaa maeneo ya juu katika boma hili la Mikindani. Na nimetembea sehemu nyingi katika eneo hili, nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Lakini kikubwa ambacho pia nimeweza kukigundua ama kudiscover inavyosemekana neno Mikindani maana yake mji uko ndani. Bado niko Mtwara, nazidi kuzunguka huku na kule kuweza kujua historia za mji huu, lakini kuweza kujifunza vitu kwa hisani kubwa ya Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja. Kama jinsi ambavyo nimekuahidi kwamba nitakutembeza sehemu tofauti tofauti, lakini kukuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana huku Mtwara, yakiwa masuala ya mila na desturi, lakini kubwa hasa ni masuala mazima yanayohusiana na filamu na maigizo. Na kwa bahati nzuri nimeweza kukutana na msanii mkubwa wa filamu kutokea mkoa huu wa Mtwara, ambaye yeye licha ya kuwa msanii wa maigizo, lakini pia anajihusisha katika michezo ya mapigano, mchezo ambao unafahamika kama Kung Fu. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na shughuli zake za usanii wa maigizo, lakini pia mchezo huu wa mapigano ambao anajihusisha nao. Na je, anatumia vipi fani hii ya mapigano katika filamu na anavihusianisha vipi ili kuweza kuleta testi nzuri katika filamu zetu za Kitanzania, hasa katika upande wa mapigano kama hivi. Mambo vipi? Mzima kabisa. Tuambie unaitwa nani?
Jina langu kamili mimi naitwa Hussein Athmani Kupililia, ila maarufu Uncle Chen. Wengine wameweza kuniita Uncle, lakini sana wanatumia Chen. Ila hata mama yangu wananiitaga tu Chen, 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 Chen. Mimi nilibahatika kukaa na Wachina takriban miaka 2. Nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo jina kuita Hussein sijui kama walikuwa wanakosea namna gani, na watu automatic wanaita Chen, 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 Chen. Kwa hiyo ikazoeleka tu automatic Chen, Chen. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtaani kokote nakwenda watu wananiita Chen au Uncle Chen. Basi kwa hiyo nikaona tu basi bora tu nitumie hili jina. Kwa hiyo limekuwa kama ni automatic ndio naitwa tu Uncle Chen, Uncle Chen, Uncle Chen, Uncle Chen. Ndio hivyo.
Tuambie mchezo huu wa mapigano umejifunzia wapi?
Nikiwa darasa la pili nilianza kujifundisha sarakasi kimtaa mtaa tu, kwa sababu pia mimi nafanya sarakasi. Kwa hiyo ilipotokea kufanya sarakasi nikiwa darasa la 4 nikampata mwalimu alitokeaga huko Msumbiji. Unajua huko tuko karibu na Msumbiji. Kwa hiyo akatokea mwalimu ambaye ni fundi kweli kweli, anaweza mapigano. Akasema mimi nimetokea tu kukupenda automatic, nataka nikufundishe mchezo. Nikasema is okay. Kwa hiyo akawa ananifundisha nikiwa mdogo darasa la 4. Kwa hiyo nikaanza kufanya hiyo michezo. Wakati huo sijui kwamba nacheza ni mchezo wa aina gani. Ila kadri nilivyokwenda na kuwa hivi na kwenda sekondari sometime unaacha narudi tena. Nilipokwenda ukubwani nikasema inawezekana baadaye ukanipa manufaa fulani. Nilikuwa nawaza kwamba mwisho wa siku kuna jambo litatokea. Naona kama Mungu ananionyesha kwamba nifanye mchezo. Kwa sababu wanatokea tu automatic, walimu wananipenda wenyewe wananifundisha. Baada ya kuachana na yeye nikapata mwalimu mwingine ambaye alikuwa anaishi hapa Mtwara. Nikafanya naye kidogo tukaachana, nikaendelea na mambo mengine. Mwisho wa siku nikaamua nikavutiwa na mambo ya movie kwa sababu Nilikuwa naona watu wanafanya sana, kuna watu sasa, huyo anafanya mbona kama anaweza mimi. Kwa hiyo nikaamua kurudi moja kwa moja kwenye mchezo, nikaamua kufanya mchezo na automatic nikaamua kuingia kwenye sanaa za maigizo na hatimaye kufanya mapigano moja kwa moja kwamba sasa inabidi niingie mazima.
Tukizungumzia sanaa ya maigizo, kwa sababu unasema kwamba ujuzi wako huu wa mchezo wa mapigano huwa unaotumia katika filamu zako, kuna utofauti gani baina ya filamu ambazo unafanya nyinyi za mapigano na filamu ambazo zinafanywa za kawaida?
Watu wanapenda sana kuangalia filamu ambazo si za action, wanapenda filamu tu za kawaida kwa sababu wanasema watu action bado wanavyozungumza maneno yao. Lakini time imefika kusema sasa watu action wanafanya. Tunaona kwamba soko sasa hivi, kwa sababu sisi soko tunalifuatilia, watu wanapenda filamu za action. Mwanzo watu walikuwa wanaingia katika mapigano kwa sababu walikuwa hawajui sanaa inataka nini. Walikuwa tu kwamba yeye anajua kupigana basi afanye movie, kumbe matokeo yake watu hawahitaji ile sanaa yake tu ya kupigana. Je, ana kitu fulani? Kwa hiyo watu wanaamua kujifunza huku na huku, kama ninavyofanya mimi kwamba nafanya mapigano lakini pia nafanya hizi drama za kawaida. Kwa hiyo pale nikitengeneza kitu kunakuwa na ladha tofauti, mtu anapokea.
Unaposikia kwamba mtu anapewa tuzo, tunaipeleka wapi tasnia ya filamu na maigizo Tanzania?
Mimi binafsi niwapongeze, wanafanya kitu kizuri, kwa sababu leo kama Cheni ilikuwa sionekani na watu fulani, lakini kupitia hii sinema zetu watu wanasema fulani kumbe anafanya jambo zuri linanivutia. Kwa mfano mimi binafsi nimetoka kufanya kazi karibuni, nimepata oda nyingi kutoka Dar es Salaam, 2 weeks kuna watu wanakuja hapo wanatamani kufanya kazi na mimi. Kwa hii inanipa moyo. Je, sinema zetu wakiamua kuchukua kazi yangu, wakaamua kuitangaza, kuionyesha, maana yake inawezekana nikapata watu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. It's good.
Unawaambiaje wapenzi wa filamu na maigizo wa Mtwara lakini na Tanzania kwa ujumla wategemee nini kutoka kwako ama kipi ambacho watakipata kutoka kwako?
Wapenda filamu wa Kitanzania ni waombe wajaribu kuwa busy na kuangalia watu wengine. Kuna mtu mmoja nishakutana naye dukani, naye naingia napeleka mzigo, imeshikwa kazi yangu, mwingine ananunua, mwingine anasema ah, mimi hata sipendage kuwatazama. Nikamuuliza swali, unapenda kutazama kazi za aina gani? Akasema ah, mimi naangaliaga wazungu tu. Nikamwambia wewe ni mtumwa, kwa sababu haupendi kitu cha kwako, unapenda vitu vya wageni. Kwa hiyo watu tupende kazi za kwetu ili kusapoti, na tunaposapoti kazi za kwetu pia ndio tunakuza uchumi wa kwetu. Sisi tunalipa kodi, kwa nini wasitusapoti ili tuweze kulipa kodi tu walipa kodi wazuri? Alafu tunasema tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, viwanda vyenyewe ndio hivi, sisi tuna duplicate, tunatoa, kuna watu wanakula kupitia sisi.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuwa na sisi katika vipindi hivi vya safari ya tuzo za filamu za sinema zetu. Kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba niko Mtwara na utamu wa Mtwara ndio huu. Licha ya korosho na vitu na gesi kuwepo huku katika mkoa huu Mtwara, lakini kuna vipaji vya aina mbalimbali. Wanamuziki wapo, lakini katika upande wa filamu kama jinsi ambavyo unaona kwamba watu wako vizuri, wamejipanga. Nikitoka mahali hapa basi nakupeleka sehemu nyingine ambayo ili uweze kuzidi kuenjoy ama kufurahikia safari hizi za tuzo za sinema zetu, na usichoke kuangalia vipindi hivi ambavyo vinakuletea utamu ule wa ndani kabisa, haswa katika masuala mazima ya filamu. Hii ndio Mtwara bwana, na ukishaingia Mtwara lazima ujisikie raha. Hapa nimeweza kutua katika kikundi cha ngoma wanaitwa Mundu Arts Group. Wao hapa shughuli zao wanazozifanya ni kucheza ngoma za asili ambazo zinahusiana na masuala ya mavuno, masuala ya kuwacheza watoto, lakini pia masuala ya kuandaa mashamba. Hizi zote ni kati ya burudani ambazo zinapatikana katika mkoa huu wa Mtwara. Lakini tutaenda kuyajua mengi kutoka kwao, na pia nikitoka hapa Mundu Arts Group moja kwa moja na kupeleka Mtwara Super Film, na kwenye pia ukaweze kujionea vipaji vya uigizaji. Wewe pige ngoma kidogo. Sijui ndio hivi, ngoja.
Ngoma za asili una nafasi kubwa katika kuingiliana au kuwasilisha kwa pamoja ujumbe kupitia kwa wenzetu wa filamu. Na sehemu ambazo tunaingiliana, kwa sababu wenzetu wanatumia matendo na maneno, lakini kwenye upande wa ngoma tunaweza tukatumia maneno pamoja na ile burudani ya kucheza. Lakini vile vile wakati mwingine tunaona kwamba upande wa filamu tunahitaji kufanya tambiko. Tambiko ili likae sawa sawa, ni lazima ngoma ya jadi itumike. Hata babu zetu zamani walipokuwa wanakwenda kuomba mvua na kuomba vitu vingine mbalimbali, walikuwa wanaenda kwenye miti mikubwa wakiwa wamechukua na mazao mbalimbali ya kiasili, lakini lazima ipigwe ngoma ya asili kama mbiu, lakini pia kama sehemu ya kumwamsha mtu ili aelewe kwamba kuna kitu gani kinaendelea kwa upande mwingine. Lakini pia ngoma kama ngoma za asili ambazo tunafanya, pia unaweza ukacheza michezo mbalimbali ya kuigiza kupitia ngoma za asili. Mfano, unaweza ukamchukua mtu ambaye hajui kuzungumza, lakini kupitia ngoma ukamfundisha vitendo. Ngoma ikaongea na yeye akafanya vitendo ambavyo vitamfanya mtazamaji aweze kufahamu nini kinaongelewa. Hivyo pia kwa upande wangu ni waombe waandaji wote wa filamu pia wanatakiwa kutumia watu kama sisi asilia moja kwa moja, kwa sababu leo unaweza kumshirikisha mtu ambaye yeye yuko tofauti na tasnia ya ngoma za asili, akaenda kufanya kitu ambacho kinakuwa na utofauti ndani yake, ile hali kwamba watazamaji wanataka kuona uasilia wa lile jambo ukoje. Hivyo katika sehemu hii ni moja kwa moja mimi nishauri kwamba ni nafasi kubwa ya kututumia sisi ili tuweze kupeleka ule ujumbe ambao wao wanakusudia.
Mimi ni hatari.
Unajua siri za mimba za utotoni au ndoa za utotoni?
Ndiye.
Tena nyamaza. Wewe sasa hivi umri ushakwenda. Yaani utake na usitake ni lazima tu utaolewa.
Wewe Mwantumu, kama ulichezewa wewe. Na mimi siko radhi kabisa eti niangalie kabisa jamii inateketea kiasi hicho.
Kupitia filamu ni kitu ambacho kinatazamwa na watu wengi, ambapo inaweza ikatazamwa na familia, baba, mama, watoto na majirani. Umeona, kwa wakati mmoja katika kipindi labda kimoja ambacho kitaruka au katika filamu moja kwa muda mmoja wanaweza kupata elimu watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo itasaidia kuwaelimisha wale ambao yawezekana sisi ambao tumecheza tusingeweza kuwafikia ana kwa ana. Kwa kupitia filamu watatazama na watajifunza mawili matatu kupitia filamu.
Baada ya kikosi kazi cha timu Sinema Zetu kuzunguka kwa takriban mikoa mitano na Mtwara ukiwa ni mkoa wa sita kati ya vituo ambavyo Sinema Zetu tulisema kwamba tutapita kwa ajili ya kuweza kukusanya filamu. Basi tuweze kuona waratibu wa shughuli hii, nikizungumzia COSOTA, bodi ya filamu pamoja na mwanasheria kutoka Azam, waweze kutupa tathmini ya kile ambacho kimeweza kupatikana ama matunda ambayo tumeyapata kutokana na safari zetu hizi zote katika mikoa hiyo ambayo tuliweza kuzunguka. Tulienda Morogoro, tukaenda Tanga, tukatua Arusha, lakini moja kwa moja tukaweza kufika Mwanza, tukaenda Mbeya na sasa tuko Mtwara.
Kwa kweli ni fursa nzuri sana kwa watu wa Mtwara kwa sababu tumeshaona kwa mara ya kwanza ilitokea na kuna mtu alipatikana katika 10 bora, lakini ujio huu safari hii kwa kweli tumejipanga sawa sawa. Tufanye vizuri, ikiwezekana mtu atoke Mtwara achukue tuzo.
Ujio wa tuzo wa Sinema Zetu mkoani Mtwara kwangu mimi ni chance. Ni chance ambayo inanipelekea kwanza kujitangaza mimi kama mimi, kwa sababu kwenye tamasha hili watu wengi sana wanalifuatilia.
Azam TV, tusiishie kutoa awadi. Mkitoa awadi tu wataamini kwamba wana kila sifa isipokuwa wamekosa sifa tu ya kupewa zawadi. Mngeweza kwenda kwenye analysis mkasema mkoa wa Mtwara tumekuja tumekuta hamna professional photographer, tumekuta hamna directors. Sasa nyie ambao mna direct hizi kazi, kutaneni pamoja tuwape ABCDs za kuwa kwamba wewe unaweza kuqualify kuwa director wa filamu. At least mtakuwa mmechangia mchango mkubwa sana. Lakini mfike sehemu hawa watu ambao wanaitwa directors, who controls them? Yani wako chini ya nani? Mimi nikiamka usiku tu mimi nakuwa director. Kesho nikiamka tu mimi nakuwa nakuwa photographer.
Unaiona hiyo kwamba sasa sisi tuwatafute hawa watu wawe ni professional. Ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam wanawazalisha. Sasa sijui wakitoka hapo huwa wanaenda kweli kufanya hizo kazi au wanajifungia ndani. Lakini chuo chetu cha sanaa cha Bagamoyo, nafikiri nao wanahitaji kufanya hiyo kazi, tuwajue kwamba these are professional photographers, professional directors, na kwa kila segment ya filamu umuone kwamba hapa kuna kazi ya kitaalamu ambayo watu wameumiza kichwa. Lakini wasanii wenyewe waende shule wakaelimu, wakajua elimu nyingine. Unaigiza leo ni pasta, uliwahi kujua pasta? Yaani wewe kabla ya kuingia kanisani pasta huwa anahitaji kufanya nini? Unaigiza wewe ni padri, unajua. Wewe unaigiza wewe ni imamu, unajua. Unajua kazi ya uimamu au tu ni kuvaa baragashia tu? Lazima wewe unajua hizo ABCDs. Wakitaka wakaamua kuumiza akili zao, filamu zetu zitakuwa ni za maana, filamu zetu zitakuwa ni za msingi sana.
Ni project ambayo tumeanza nayo toka tarehe 15 mwezi wa 10, ambapo tumezunguka mikoa takriban 6, na ndani ya kuzunguka kwetu tumekutana na watayarishaji mbalimbali na watayarishaji na waandaaji wa filamu za Kitanzania ambazo zinatumia lugha yetu ya Kitanzania. Na kama slogan yetu inasema, tamasha moja, lugha moja. Na katika kuzunguka kwetu, mimi kama mwanasheria, tumekutana na changamoto ndogo ndogo, tumeweza kuziondosha, na pia tumeshukuru watu wengi ambao walikuwa wanaangalia sinema zetu wameweza kujua vigezo na masharti ambavyo tuliviweka, na tunashukuru pia walivifuata. Hakuna vitu vikubwa ambavyo vilitokea. Tunashukuru watayarishaji wa filamu kwa kuzingatia masharti na vigezo vyetu.
Kazi za safari hii ni tofauti sana na za mwaka jana kwa upande huo wa ufundi. Picha ni angavu, picha kwa upande wa ratio bado kuna changamoto kwa sababu wengi walioleta wamezitoa kwenye DVD ambazo zilikuwa na mfumo ule ule wa kwao waliouzoea wa VOB, lakini wale wachache waliozalisha kwa ajili ya tuzo wamefata uwiano unaotakiwa. Kwa jinsi ambavyo uelewa unavyozidi kupanda juu ya tuzo hizi, ni kweli kuna watu wamezingia location, wamezalisha kazi kwa ajili ya tuzo. Kazi ni nzuri, watu wategemee kuona vitu ambavyo kidogo watu wamebadilika kulinganisha na mwaka jana.
Mikoa yote kulikuwa na mapokeo mazuri na watu walikuwa wanajua haki zao na wanajua nini faida baada ya kujisajili na COSOTA. Safari ya kwanza kulikuwa na matatizo kwenye umiliki. Watu walijaribu kudanganya. Mtu ameshauza kazi kwenye kampuni ya usambazaji, lakini alikuja na ile kazi kudai kwamba ni ya kwake. Lakini safari hii watu wamekuja na mikataba na kila kitu kilikuwa sawa, na wametumia vizuri fursa hii ya kuja kujisajili COSOTA, kwa sababu sinema zetu wameamua kuingia gharama kuwalipia COSOTA, kwa hiyo wamezitumia vizuri.
Kwa we mtayarishaji, ambapo kikosi kazi kizima cha Sinema Zetu International Film Festival kimepita mkoani kwako na ukakosa kusajiliwa ama kupokelewa filamu yako, usihuzunike. Bado kikosi kazi kitakuwepo Dar es Salaam kuanzia tarehe 9, na tutakuwa tunapokea na tutafanya kama tulivyofanya mikoani. Kwa hiyo unaweza panda gari uko mkoa kwako ulikotoka ambako kikosi kazi kimepita, utakuja Dar es Salaam, ofisi zetu za Tabata ama Tazara, na tutapokea kazi yako, tutakusajili na pia tutakulipia kama tulivyofanya kwa watu wengine.
Niwashukuru Azam TV kwa kuja na hichi kipindi ambacho kinakusudia kwenda kuzisajili kazi za sanaa kwa maana ya filamu, na kwa mantiki hiyo kutoa hati miliki. Faida yake kubwa ni kutoa uhalali wa nani anamiliki kazi gani, lakini kuzuia mtu mwingine asiende kuiga kazi hiyo, na kwa mantiki hiyo kulinda haki za yule ambaye ni mtunzi wa kwanza wa hiyo kazi.
Kiujumla umejifunza vitu vingi sana kutoka katika mfululizo wa vipindi vya safari ya tuzo kutoka mikoani. Elimu ya kutosha umeipata kutoka COSOTA, bodi ya filamu, mwanasheria kutoka Azam TV, lakini pia mratibu msaidizi wa tuzo za sinema zetu 2018 2019. Lakini huu sio mwisho wa safari ya tuzo za sinema zetu, mchakato bado unaendelea. Ewe mtayarishaji wa filamu, muigizaji, mtayarishaji wa tamthilia, documentaries na vitu vingine ambavyo vinahusiana na tuzo hizi za sinema zetu, bado hujachelewa, kwani mwisho wa zoezi hili ni tarehe 30 Novemba mwaka huu 2018. Usichezee nafasi hii, ni fursa kwako wewe mtayarishaji wa filamu Kuweza kuipeleka kazi yako na kuweza kushindanishwa katika tuzo zenye ubora mwaka 2018 2019. Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja.